Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Leo tutaenda kujifunza mambo yanayotupasa wanadamu kuyaangalia ili tumche Mungu kikamilifu. Tutaenda kujifunza mambo yanayotupasa wanadamu ili tumche Mungu kikamilifu. Tutajifunza hayo mambo. Mambo haya ni ya kuzingatia mno, maana yanahitaji ufahamu na akili na katika roho pia kutambua ili uweze kumcha Mungu sasa kwenye maisha yako. Wengi wanajua kumcha Mungu ni namna fulani hivi ya vitu vya kukalili. Kumbe kumcha Mungu ni kutafuta mwenyewe kwa bidii namna Mungu alivyo na anavyoishi. Mungu hatumwabudu kwa kukalili, tunamwabudu kwa kumtafuta namna tunavyoweza kupata nafasi ya kumcha Mungu. Kwa kutafuta kuna kuhitaji akili na maarifa na ufahamu. Ili nini? Kusudi usije ukawa mhangaifu kwenye kichwa chako yanapotokea ya huku na kule na pale yaliyoko duniani. Huku duniani kuna kila aina ya vitu ambavyo hujawahi kuviona, unaweza ukaviona. Lakini Mungu yeye hayumo kwenye vitu hivyo, ingawa yeye ndo aliviumba na anahusika, lakini hahusiki katika vitu vya wanadamu alivyowaachilia. Ndiyo maana panapokutaka umche Mungu, panakuhitaji umtafute Mungu wewe binafsi kwa bidii yako ukamche. Ndipo utakapopata mafanikio na faida katika kila njia ulionayo ya kumcha Mungu. Mungu si kitu kwamba utakiona popote pale. Mungu hupatikana kwa mtu mmoja mmoja kwa bidii yake mwenyewe katika kumcha. Kwa nini? Kwa sababu kuna tabia ambazo walizoezwa watu na mkini katika hali ya kuhubiriwa sana, katika hali iliyofunga ufahamu. Watu wengi wakawa hawana uwezo wa kufikia katika hali ya kumcha Mungu. Walibaki kwenye mazingira fulani ambayo mpaka leo yanawatesa kutambua namna kumtafuta Mungu binafsi. Mtu akifanikiwa kumtafuta Mungu binafsi mwenyewe kwenye moyo wake, Mungu yupo karibu sana na watu wa aina hiyo. Ili nini? Ili ajifunue kwake, amfanikishe katika lile analolihitaji katika hali ya kutafuta kwake.